Shalom, shalom mtazamaji wetu wa SAUTI TV Tanzania. Mbele yako ni watumishi wa Mungu kutoka Voice of Hope Church. Kwa majina yangu naitwa Pasco Victor, ni mtumishi wa Mungu na ni mwenyekiti wa vijana wa kanisa la Voice of Hope. Mbele yetu tunao mkutano wa Injili ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 25 mpaka tarehe 29 katika viwanja vya kanisa la Voice of Hope lililoko Vikindu. Nipende kukukaribisha mtazamaji wetu, yako mengi ambayo Mungu anaenda kusema na sisi kupitia hiyo siku. Ni mkutano wa kwanza kabisa tangu kuanzishwa kwa kanisa la Voice of Hope Church. Haijawahi kutokea na haitatokea tena. Tunakukaribisha wewe ambaye Mungu amekusudia na wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kuisikia sauti hii. Tumishi, karibu sana juu ya hili tukio tulilonalo mbele yetu, maana ni kwa mara ya kwanza kabisa kuwa na mkutano wa mahali hapa.
Nashukuru sana, asante sana Apostle, barikiwe sana. Naitwa mtumishi Fred Baingana Gabriel. Nichukue fursa hii kukaribisha popote ulipo unapotusikiliza. Hii tarehe 25 mpaka tarehe 29 sio ya kukosa. Nataka nikwambie hivi, hata kama umekata tamaa, yupo Mungu kuanzia tarehe 25 mpaka 29 atakwenda kukuweka huru. Nataka nikutie moyo. Yuko mwanamke mmoja kwenye Biblia, Marko 5 mstari 25 anasema hivi, yupo mwanamke ambaye ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12 Apostle. Miaka 12 huyu mwanamke ametokwa na damu. Lakini Biblia inasema hivi, alijaribu kugharamiwa mali zote alizokuwa nazo kusimfaa hata kidogo.
Ndio.
Lakini alipodhamiria ndani ya moyo wake akaligusa pindo la Yesu Kristo, Biblia inasema hivi, alipokea uponyaji. Sasa chukua fursa hii, chukua nafasi hii tarehe 25, usipange kukosa. Njoo kutane na Mungu aliye hai. Njoo Mungu akuponye, hata kama umekata tamaa, hata kama umekataliwa. Hii sio ya kukosa. Apostle, tarehe 25 moto unafanya nini? Moto unawaka mpaka tarehe 29.
Unawaka.
Kwa hiyo popote ulipo mtazamaji, unapotusikia, karibu, usipange kukosa. Njoo kutane na Mungu aliye hai, na Mungu atabadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Apostle, unasemaje?
Itakuwa ni mkutano wa kipekee sana, maana wagonjwa mbalimbali wataweza kuombewa, wenye shida mbalimbali, waliosumbuliwa na magonjwa, walioteswa muda mrefu. Ni saa ya habari njema ya Mwokozi. Ni majira ya watu kwenda kuwekwa huru. Kwa hiyo wewe ambaye unatamani kufika kwenye mkutano huu na hujui utafika kwa namna gani, naomba nikuelekeze. Kwa wewe ambao unatokea Dar es Salaam, panda magari yanayokuja Mbagala, shuka Mbagala, panda magari yanayokuja yanayoelekea Kisemvule, omba wakushushe katika kituo cha Voda. Ukishuka Voda Vikindu, utakuwa umefika eneo la tukio ambalo ni katika viwanja vya Voice of Hope. Na kwa wewe ambao unatokea pwani huku, unaweza ukapanda magari yanayoelekea Mbagala ukaomba, naomba nishuke katika kituo cha Voda. Ukishuka Voda unakuwa umefika kabisa eneo la tukio. Hii sio ya kukosa. Hakikisha mtazamaji wetu ukosi katika mkutano huu, maana ni siku ya kipekee sana. Mimi na vijana wenzangu tutakuwepo. Wewe mama, wewe baba, hakikisha na wewe ukosekani katika hii siku.
Ndio. Yes, kabisa.
Tunakukaribisha sana.
Nataka nikwambie hivi, imani chanzo chake ni kusikia. Umesikia, kwa chukua hatua ya kuja ukutane na Mungu, na Mungu abariki maisha yako katika jina la Yesu.